Ni siku mingi zimepita tangu tumeianza 2020 ile Januari, lakini pia ni siku chache sana zimebaki tuweze kuimaliza hii hapa Disemba, mtazamaji. Lakini pia huenda kabla hatujaimaliza Disemba hii kukawa kuna vitu vingi sana vika happen, especially Bi Sandra mamake na Platnumz Diamond. Bwana, huenda akashindwa kabisa kuwa na ile kitu tunaitaga koromeo. Zote tunafahamu kwamba watoto wa kiume ndo tunatakiwa kuwa na hii kitu hapa shingoni bana. Inaitwaga hii mara nyingi ni kwa ajili ya kuficha ficha vitu fulani hivi siri siri na nini, lakini Bi Sandra huenda asikae kimya kwa sababu nafikiri moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba nini kinaendelea kati ya Platnumz Diamond pamoja na Zari au vipi bana. Lakini pia wanajiuliza ni kweli wanalea watoto tu ama kuna vitu vingine viko under carpet ambavyo bado watu hawajavijua bana. Huenda tunafichwa sana. Ila kabla hata hujajiuliza maswali mengi sana, mimi nitakukumbusha tu kwamba ikumbukwe Zari alishafanya moja kati ya interview. Kuna interview aliifanya Zari na akaongea mwenyewe kwamba hafikirii kama anaweza akarudiana na Diamond Platnumz kwa sasa, na hana hizo feeling, hazani kama anaweza akarudiana na Platnumz, japokuwa kinachofuata ni kwamba zaidi zaidi anamwombea sana tu kwa Mwenyezi Mungu apate mwanamke ambaye ataweza kuwa anafikiri kuendana na Platnumz mwenyewe, lakini yeye kama yeye hatamani kurudiana. So watu naona kama kuna mafansi haikuwapendeza hivi kitu ambayo alisema Zari mwenyewe, lakini pia tukumbuke kwamba hizo ni opinion zake yeye kama yeye Zari kuhusiana na jinsi gani anamchukulia Platnumz na jinsi ambavyo amekuwa na Platnumz. Nafikiri ameona kama jamaa bado hajatulia hivi bana. Kuna caption ambayo aliandika Zari the boss lady mwenyewe kutoka UG pale kwa ndugu zetu. Nafikiri kuna kitu kimeandikwa final say au vipi bana, lakini pia kuna kitu kimeandikwa Diamond Platnumz wa ya roho za mimi anzeni. Pale chini alikuwa amemtagi kama Tiffah Princess, lakini pia na vitu vingine vingine. So baada ya hii kitu kuandikwa hapa, Mama Dangote amekuja na kusema kwamba hatari sana mtazamaji. Kuna kitu ambacho amekiandika Mama Diamond Platnumz mwenyewe kwamba suni natoa tamko, staki mchezo, anzeni, akaweka msisitizo afu mwishoni kama kuna mishangao fulani hivi. Chini yake Zari akajibu kwamba nitaficha wapi sura. Bwana, ni vitu ambavyo vinaendelea na nafikiri wanazengo wamekuwa wanajiuliza sana ni nini hiki ambacho Bi Sandra anasema suni nitatoa tamko, lakini pia Zari amesema nitaficha wapi sura. So kuna watu wanajiuliza huenda ni maneno ambayo Zari aliyasema kwamba hafikirii kama anaweza akarudiana na Platnumz and then labda watashangaa kuona Bi Sandra anatangaza kwamba Platnumz suni ndo ndoa ambayo mlikuwa mnaisubiri kwa muda mrefu inafuata, basi ni kati yake yeye na Zari the Boss Lady. Nafikiri watu wengi sana hii itawasanua vile ambavyo mlikuwa hamjafikiria. Hayo pia ni mawazo yangu mimi tu mtazamaji. Bi Sandra mpaka sasa hivi hajatuambia ni kipi ambacho anakizungumzia mpaka afikie kwenye hii situation ya kwamba Suni inatoa tamko, na ni tamko lipi ambalo analizungumzia Bi Sandra yeye kama yeye mamake na Diamond Platnumz. So kuna vitu vingi vita happen atakapotoa hili tamko, na watu wengi naamini mnalisubiri hili tamko. Lakini pia kuna watu wanajiuliza itakuwaje kama Bi Sandra huenda amejisikia tu kulopoka hii kauli kwamba Suni inatoa tamko, labda ni katika hali tu ya kuchangamsha mtandao wetu wa Instagram, kwa sababu kuna wambea bana, siku ikipita bila kuja huku kuna kwa Instagram afu kupitia vitu fulani hivi wanakuwa hawajisikii vizuri hivi. So yeye mwenyewe naamini alijua kwamba akiandika hiki kitu kuna watu watatoka mapovu mengi sana. Kuna comment nyingi sana kwenye hii kitu ambayo ameandika Bi Sandra pia, lakini pia kuna vitu ambavyo vimewapa, naweza nikasema kuna picha ambayo wananzengo kama wananzengo wamekutana nayo hapa, watakuwa wanajiuliza sana nini kinaenda ku happen, lakini tumpe muda Bi Sandra aweze kutoa tamko jamani, labda huenda kabla hatujamaliza Disemba hii 2020 akatoa hilo tamko, lakini pia inawezekana ni baada ya kuingia 2021 ndo tukapata hili tamko la Bi Sandra mwenyewe mama yake na Platnumz bwana, huenda akatusanua kwamba jamani.
Yule mtu ambaye mlikuwa mnamsubiri ni Zari the Boss Lady. Watu wanajiuliza Platnumz itamuoa nani, lakini pia nikukumbushe kwamba Platnumz siku chache zilizopita baada ya kutoa wimbo wake mpya, so wimbo wake ni wimbo ambao ameshirikishwa na Lava Lava. Kuna mstari pale ameutia kwamba wanajiuliza Platnumz anaoa lini? Anasema hawezi, hana mpango wa kuoa kwa sasa kwa sababu bado anakula bata au vipi bana. So vitu ni vingi sana mtazamaji, na Bongo bana, siku zote naendelea kusema hatuishagi drama. So Bi Sandra Suni atatusanua na atatoa tamko bana. So tuendelee kusubiri tamko kutoka kwa Bi Sandra, lakini pia mama yetu huyu wa taifa au vipi bana, kwa sababu mambo ni mengi sana, na Disemba hii kabla haijaisha, naamini tutaona mengi sana kabla ya Disemba hii kuisha. Niamini mimi mtazamaji, kwa sababu kuna vitu vingi vingi vinaendelea huko kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia duniani kiujumla ambako sisi tunaendelea kuishi, kuna mambo mengi sana yanaendelea. So tuendelee kumsubiri Bi Sandra atoe tamko, lakini pia tuendelee kusubiri ni nani ambaye Platnumz ataenda kuishi naye siku za hivi karibuni. Watu wengi wanatamani Platnumz aoe, labda aone maisha yatakuwaje, lakini sio case kwa upande wake, kwa sababu tayari ana watoto. So sidhani kama kuna ulazima wowote wa kuhakikisha eti Platnumz lazima anaoa afu mambo mengine yanakuwa yanaendelea, mtazamaji, au vipi bana? Kwenye mic naitwa Samba, kwenye kio chako naitazama Gospel Unlock. Hadi time nyingine tuendelee kucheki na vitu vingine.